Ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani.
Maandamano yaliyotangazwa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuwa yatakuwa ya amani yamegeuka yenye vurugu. Hapa mjini Nairobi, maeneo kadhaa yalitatizwa na hali hii ngumu, hasa katika soko la nyama choma la Kenyatta iliyoko eneo la Kibra, huku wanabiashara wakikadiria hasara baada ya waandamanaji kuvamia soko hili.
Jirani amepora, hao watu wanapora mtu, wanatoa mpaka viatu, nyama wamebeba pale kwa buchari, wameenda nayo yote. Ugali wamebeba, sufuria mzima wamebeba, wameenda, chapati zote kuisha. Uniambie tunaelekea.
Zaidi ya waandamanaji 1,000 waliokuwa wamejihami vikali kwa mawe waliwavurusha polisi huku wakivamia biashara kadhaa hapa mjini.
Ile kitu tumeona area ya Kenyatta Market hapa, ile vita yenye hatujawahi kuona, lakini haikukuwa maandamano mzuri. Ilikuwa watoto hao walikuwa waizi, walikuja kupora wale walifungua business, lakini baada ya dakika 5 wameenda. Sasa tumebaki tu, lakini watu bado wameogopa ogopa, wanaweza kurudi, saa zingine hawezi kurudi.
Mi hata wameniiba, mi ni suspect, wameniibia.
Hali hii tete ikiendelea kushuhudiwa humu nchini Kenya, Rais William Ruto amekemea vikali tishio hilo la Raila Amolo Odinga, akisema hatashikilia hali hii ikiendelea kufanyika, kama alivyoagiza kiongozi huyo wa Azimio la Umoja kwamba maandamano yataendelea kufanyika kila siku ya Jumatatu. Rais amekuwa akizungumza haya akiwa ikulu ya Nairobi akihudhuria kuapishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali Shadrack Moses. Hata hivyo, katika hotuba yake, rais aliongeza kuwa kila mtu anastahili kuchunga katiba na kutohudumu haki za wengine.
As a country that believes in the rule of law, there is no greater or lesser person. None of us is above the law. The president is not above the law, and so is every other citizen. So each one of us must, as of constitution imperative, respect the constitution, operate within the constitution.
Wakati huo huo, naibu wa rais Rigathi Gachagua amelaani vikali maandamano ya Azimio huku akiwarai viongozi hao na wapinzani wao kufutilia mbali maandamano haya. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Mombasa, Rigathi amesema kuwa hali hii ngumu ya maandamano itaweza kurejesha chini hali ya uchumi nchini.
We want to urge these people to consider this afternoon to call off the chaos, the mayhem, the intimidation, because what they are doing is destroying our economy. The economy had begun showing signs of recovery, and we were getting a lot of affirmation from international financial players.
Hali kwa sasa imebakia kuwa ngumu huku kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga akishikilia kuwa maandamano haya yatabakia kufanyika ila siku ya Jumatatu hadi kilio chao kisikike. Nikiripoti kutoka hapa mjini Nairobi, mimi ni SAUL Lumbasi.
Ninaomba.